Mtazamaji wa Sky TV, leo tumekuja kutembelea uwanja wa Jamhuri kama ambavyo unauona, pichi ipo vizuri kabisa, lakini tutakuja kuzungumza na meneja wa uwanja huu Anthony Nyembera aweze kutuambia kipi ambacho kipo sawa au mambo yapo vipi katika uwanja, na ikumbukwe pia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mwezi Februari inaenda kurejea na Dodoma Jiji wao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Pamba Jiji mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini yote tukazungumze na meneja wa uwanja huu tuweze kufahamu. Ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Sky TV, tupo na meneja wa uwanja wa dimba hili la Jamhuri Anthony Nyembera. Meneja, kwanza heshima yako.
Asante sana ndugu mtangazaji, niambie.
Kwanza heri ya mwaka mpya, tujaonana.
Asante sana, heri na wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana.
Asante. Sasa kubwa zaidi na mtazamaji wa Sky TV ambapo angependa kufahamu kuhusiana na hali ya uwanja. Mimi nimeitazama kama hapa tunavyoiona jamani, ipo vizuri, lakini nitaka kusikia kutoka kwako meneja. Nakumbuka wakati mnakaribia kucheza mchezo wenu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Dodoma Jiji na Simba, kulitokea sintofahamu kuhusiana na uwanja huu, lakini kwa sasa hivi hali iko vipi ligi ikiwa imesimama?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama unavyoona mwenyewe uwanja wetu sasa hivi uko vizuri na nyasi zinapendeza. Kwa hiyo tunatarajia mchezo unaokuja utakuwa mzuri na tunawakaribisha wadau waje waangalie kati ya Dodoma Jiji na Pamba United.
Hakuna changamoto yoyote katika uwanja? Maana uwanja si pichi tu, kama nilivyosema, pichi ipo poa, mandhari sehemu zingine zipo vipi?
Sehemu zingine kwa kweli zinatia fora, hamna shida. Kwa mfano ukienda kwenye vyumba vya timu pako vizuri, ukienda kwenye vyoo, ukija kwenye fensi, uwanja kwa kweli uko vizuri, hauna shida.
Wakati ligi ikiwa imesimama, meneja, ni shughuli zipi ambazo ulikuwa unazifanya kuhakikisha uwanja unakuwa sawa? Lakini pia Simba anapokuja au Yanga ni wachezaji ambao tunajua wamezoea kucheza katika vile viwanja ambavyo wanasema ni kapeti ama zile nyasi bandia. Sasa kwa sasa hivi ambapo ligi imesimama, mnarejea tena kwenye ligi, ulikuwa shughuli gani ambazo unazifanya kuhakikisha pichi inakuwa bora?
Kwa kweli tulikuwa tunamwagilia maji na tunatoa magugu magugu ambayo yalikuwepo hapo, miba miba nini, na tumefyeka uwanja na kama unavyoona sasa hivi uwanja unapendeza mzuri. Kwa hiyo tumeweka marekebisho madogo tumeyapitia.
Hakuna changamoto yoyote ambayo ulipitia kutokana na uwanja?
Changamoto hizo za kawaida tu, lakini tumeshazimaliza, hazina shida. Ndio.
Sawa, jana bodi ya ligi wamemtangaza meneja bora wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho nitaka kufahamu kutoka kwako Bwana Nyembera ni kuhusiana na hawa mameneja ambao wanachaguliwa. Tumekuwa tunaona viwanja vyao always siku zote vimekuwa bora. Pichi ya Meja Jenerali ni tofauti na huko nyuma. Zamani ilikuwa pichi haijakaa sawa, lakini kwa sasa hivi pichi ipo vizuri na tunaona tuzo zinazidi kwenda kwao. Vipi huku kwetu sasa, wewe unazungumziaje kwanza?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi sina la kuzungumza kwa sababu mimi sio mtu wa bodi ya ligi ambayo naweza nikasema labda iko moja mbili tatu. Bodi ya ligi ndio wanaojua wenyewe wanachukua vigezo gani kumpata meneja bora. Ndio.
Toka tuzo hizi za meneja bora wa uwanja zilivyoanzishwa, ushawahi kuwa meneja bora?
Mimi nafikiri toka uwanja huu umejengwa na umeanza, hamna hata meneja mtu aliyechaguliwa kuchukua meneja bora toka umeanza, hata mameneja wenzangu hao.
Unafikiri pengine ni nini labda ambayo inapelekea kuwa hivi? Na wewe umetuambia kama tunavyoona pichi ipo vizuri, mandhari ya uwanja yapo mazuri. Sasa pengine ni nini labda au vigezo gani ambapo bodi ya ligi huwa wanazingatia?
Siwezi kujua labda vigezo wanavyotumia bodi ya ligi, kwa kweli siwezi kuvijua, lakini kwa wastani uwanja wetu ni mzuri na unapendeza na sio sawa na viwanja vingine. Sisi hapa tunatumia nyasi za kawaida na wenzetu wanatumia nyasi bandia. Kwa hiyo maana hiyo mimi nikawa nafikiri labda wangekuwa wanaangalia kwanza, uwanja wetu wa Dodoma una mambo mengi sana. Kwa hiyo yani ingepaswa hata sisi watu waangalie kwamba uwanja una mambo mengi lakini bado unatumika huko vizuri hivi. Lakini sijui wanatumia vigezo gani.
Natamani na wewe siku moja uwe meneja bora.
Na mimi ningetamani na mimi nipate meneja bora, nipate hata hiyo senti kidogo na mimi za kutumia.
Fanya jitihada meneja.
Haya bana, meneja kama ambavyo ametujuza mtazamaji wa Sky TV, pichi iko vizuri na mambo mbalimbali pia tumezungumza naye hapa, ikiwemo pia meneja bora ambaye jana tumemshuhudia Ashraf Omari akiwa meneja bora wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo tunatamani hata siku moja Dodoma pia itoe meneja bora wa uwanja. Pamba na Dodoma Jiji washinde wenyewe hiyo tarehe 5 ya mwezi Februari.